Lakini kilichotumika hapa ni mabavu.
Kijana Ismail Muhammad ambaye ni mfanyabiashara wa duka katikati ya jiji la Arusha amedai kuvamiwa na mke wa Muhammad ambaye alimpangishia duka kwa makubaliano kumpa milioni 15 baada ya mwaka kuisha, ambapo ahadi nyingine aliyompa ni ya kumpangishia duka hilo pamoja na kumkabidhi control number mara baada ya makubaliano hayo yatakapokamilika. Ismail anasema kwamba kabla ya makubaliano aliyoingia na mwanaume huyo kuisha, Selina ambaye ni mke wa Muhammad amefanya ubabe na hajapewa taarifa yoyote, bali ameshangaa kumuona akitoa vitu vyake ndani ya duka hilo na kuviweka nje, na tayari wamekwisha kufika polisi kupewa RB kwa ajili ya taratibu nyingine za kisheria.
Ismail muhusika hapa Janja Store. Kilichotokea hapa naona ni uvamizi na uvunjaji wa mali. Yaani hapa ndo nafika sielewi chochote.
Ili duka wewe nani alikupangishia?
Alinipangishia Bwana Mohamed. Ambaye ni mke wa huyu Selina. Huyu diwani.
Kwa makubaliano gani?
Kuanzia hapa nimepangisha kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana. Mpaka leo hii. Kwa makubaliano anakuwa nampa Mohamed hela na baada ya mwisho wa mwaka kuna pesa nitampa anipatie control number. Ila baada ya mwezi mmoja uliopita alitokea umama akadai ofisi ni ya kwake. Huyu Selini sasa. Kwa hiyo mimi nikapeleka malalamiko CCM. Peleka malalamiko CCM, wakasema na wao walikuwa wanatambua hili swala, walivyoona mimi nafanya ukarabati wakamuita, lakini yeye hakutokea kuanzia mwezi wa 10. Kwa hiyo wao wakawa wamtambui kama ni muhusika kwa mkataba wao, maana uruhusi kupangisha hizi frame. Lakini yeye alichokuja kufanya ni ubabe, na mimi sijapewa maagizo yoyote kwamba unatakiwa uondoke au sijarudishiwa kwanza barua nilienda kulalamika. Sijarudishiwa, ila ni shangaa tu leo imetokea hivi. Yaani hapo hasara sio chini ya milioni 50 kwa sababu sijaingia hapo, sijui nini kama umevunja tena kingine. Yaani tuseme tu kwenye mali zilizopo.
Ulikuwa una mkataba?
Mkataba sikuwa nao.
Na wewe wakati unaingia hapa, makubaliano yako wewe na mume wake ilikuwa mwaka ukiisha control number utatakiwa kumpa kiasi gani?
Milioni 15.
Milioni 15.
Itakuwa natambua kwa sababu siku zote hajawahi kutokea. Si kwamba anatambua hilo swala lililopo. Hajanionyesha mimi barua, yeye anachosema maelekezo ni ya simu. Yametoka kwa mkubwa. Kwamba anatumia cheo chake. Maelekezo yametoka kwa mkubwa, kwa hiyo hamna utakapoenda. Ndio maana mimi sijapewa barua. Sehemu hapo hamna barua ilofika ya kuonesha hichi kitu kitokee, hakuna kitu kama hicho. Yeye ametumia cheo chake na amesema ni simu imetoka juu. Sikuwepo. Shanda kwa tarabi. Nasubiri utaratibu sasa hapa. Kwa hapa nimekuja kuangalia kwanza kilichofanyika. Lakini kilichotumika hapa ni mabavu. Yaani hichi ni kiasi kikubwa, alafu hii ni ubavu wa madaraka. Ni ubavu wa madaraka na uonevu. Kwa sababu hapa unaona hizi frame zote zilivyo zinakuwa ni ziko na muonekano huu. Hii yote nimetengeneza mimi. Kila unachoona nimeivuta mbele, nimeboresha. Sasa mtu akifanya hivi unapataje haki yako?
Naitwa Sharifa Rashidi. Mimi hapa nafanya kazi kwenye duka la kaka yangu. Huyu mama hapa alikuja juzi Jumatatu akanikuta mimi. Akasema nimepewa barua, nimemwambia niwatoe kwenye ofisi yangu. Nikamwambia nionyeshe barua, akasema sikupi, nimepewa barua kutoka uongozi wa juu. Nenda unakoenda namna utakachonifanya. Kakaangu akaja akaongea naye, akaambiwa mimi sitatoa, kakaangu akamwambia sitatoa vitu paka nipate barua, kwa sababu tulishaandika na si barua wakati mara kwanza wanatusumbua. Kwa hiyo kakaangu akafunga ofisi tukaondoka. Usiku tukatumiwa video, mama amechukua nanilia anatuvunjia vitu hapo chini, anatuvunjia majina ya duka hapo chini. Akasema hata vijana wake wavunje. Leo asubuhi napigiwa simu, amekuja na vijana wake na vifaa, amevunja mlango, ameingia, ametoa vitu bila sisi kuwepo. Anasema yana mamlaka na mna kitu kitakachomzuia. Ni mume wake alitupa, na yeye alipewa taarifa, akapigiwa wakati marekebisho yanaanza mwaka jana. Akakataa kuja. Kwa sababu ana kiburi chake akakataa kuja. Mpaka mwezi wa 4 akaja tena hapa na mume wake, akaanza kutusumbua. Wakaanza kutusumbua na tuambia tutoe vitu, tukaandika, tukaambiwa tuandike barua, tukaandika barua. Tukaambiwa tuendelee kufungua duka tutatumiwa majibu. Hatujatumiwa majibu mpaka leo. Yeye amekuja from nowhere, anatuambia tutoe vitu, anasema amepewa barua. Basi tupe barua, hataki kutupa barua.
Tumia cheo chake kutunyanyasa kwa sababu si hatuna pa kwenda kusikilizwa. Na si sawa, kwanza unafunguaje duka la mtu bila sisi kuwepo? Amevunja, hakuna askari, hakuna barua, hakuna mwenyekiti, wala wenye frame wenyewe hawapo. Anatuvunjaje frame bila sisi kuwepo? Kama sio kunyanyasa ni nini? Anatuambia tuende kokote, hakuna tutakachomfanya. Ndio ametuvunjia, angalia hapo alivyotuharibulia. Sogea hapo muoneshe, ametuharibulia hizo zote, ameng'oa na video tunazo. Ameng'oa. Tuna video wakati anavunja mlango nimetumiwa.
Selina ambaye anatuhumiwa kuingia katika duka hilo amesema kwamba duka hilo alilipangisha kwa jina lake na hamtambui kijana huyo na hayuko tayari kuzungumzia zaidi swala hilo.